Basi kamata Biblia yako. Kamata Biblia yako, twende kwenye neno la Mungu wakati huu. Geukia jirani yako mwambie na leo zamu yako. Anasema zamu yako leo. Haleluya. Kamata Biblia yako katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tutasoma mstari miwili tu. Mstari ule wa 21 na mstari ule wa 22. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 22. Hapo ninaamini umepata. Ninaomba usimame tusome kwa pamoja. Tusome wote kwa pamoja tafadhali. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa 21 mpaka 22. Mstari hiyo miwili tafadhali. Tutakwenda kusoma, nitahesabu mpaka 3. Naomba tusome kwa sauti nzuri. 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta na viungo yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili leo familia yangu, maisha yangu, njia zangu, kazi yangu, neema juu yangu lazima ikamilike katika jina la Yesu. Leo ni siku ya muujiza wangu, napokea kwa jina la Yesu. Amen. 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 Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasema maneno machache ya Mungu, na baada ya hapo nitakwenda kuomba na baadhi ya familia za watu. Najua ziko familia ambazo zimejawa na tashishi nyingi, zimejaa na huzuni nyingi, zimejaa na mazingira magumu ya uhasama katika familia. Ile furaha ya familia, umoja wa familia haupo tena. Leo maombi yangu yatasimama sana kwenye umoja wa familia, maana ninaona familia nyingi zimesambaratika. Ile roho ya umoja haipo kwenye familia. Ndugu kwa ndugu hawaelewani, kaka na dada hawaelewani, baba na mke hawaelewani. Zamani mlizoea kukaa pamoja, zamani mlizoea kuongea pamoja, zamani mlizoea kushirikishana mambo. Siku hizi hakupo tena, siku hizi hakuna tena. Kama Mungu wetu aishivyo, kama vile ambavyo Mungu alikaa pamoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunajua kuna nguvu katika umoja. Vitu vinafanyika tukiwa katika umoja. Na ndio maana Biblia inasema kamba yenye nyuzi tatu haikatiki kwa haraka. Shetani anachokifanya ni kusambaratisha familia, kuweka mgawanyiko kwenye familia, kuondoa umoja kwenye familia. Anajua kwa kufanya hivyo familia itakosa nguvu, na itakapokosa nguvu shetani atapata nguvu na upenyo wa kuingia kwenye familia hiyo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, kila familia iliyosambaratika tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu kurejeshwa upya tena katika jina la Yesu. Baba mdogo atarudi kwenye familia, Mjomba atarudi kwenye familia, kaka atarudi kwenye familia, baba mdogo atarudi kwenye familia, mume atarudi kwenye familia, na watoto watarudi kwenye familia. Tunatamka umoja wa familia katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Katika jina la Yesu. Biblia yangu inasema maneno mazuri. Rekeba sakataya. Sijioni kama niko kawaida leo. Sielewi. Lakini nikijisikiaga hivi, najua kuna kitu ambacho cha tofauti Mungu anakwenda kufanya. Kwa hiyo nina ujasiri asubuhi na mchana wa leo kwamba kuna kitu kinakwenda kufanyika si cha kawaida asubuhi na mchana wa leo. Mwambie jirani yako, kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Mambo hayako kawaida na hatuna sababu ya kuzoelea ibada kama ambavyo tumezoea. Mungu wetu ni mpya kila siku, ana vitu vipya kila siku. Nasema na mtu hapa, achana na mazoea. Leo kuna vitu vya tofauti vinakwenda kufanyika katika maisha yako. Kuna mtu anakwenda kupigiwa simu leo. Haleluya. Leo kuna mtu atapigiwa simu hapa na tutapata ushuhuda Jumapili ijayo katika jina la Yesu, ya kwamba yuko ndugu yako ambaye mmefarakana kwa miaka mingi, hakuna mawasiliano kati yenu wawili, miaka mingi imepita, ninaona si chini ya miaka 3, lakini leo utapata mawasiliano kwa mara ya kwanza kutoka kwa huyo mtu. Haleluya. Ujue ya kwamba Mungu anashughulika na familia zetu katika jina la Yesu. Leo utapata hiyo taarifa. Atakupigia simu sijui, atakuletea mjumbe sijui, lakini leo utapata mawasiliano katika jina la Yesu na ndugu yako huyo ambaye ameachana si vizuri kwa miaka mingi. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na kuanzia mstari wa 21 na 22, Biblia inasema maneno haya: akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Somo langu lina kichwa kinasema mwisho wa msiba wa familia yako leo. Mwisho wa msiba wa familia yako leo. Nisome kwanza neno la Mungu kidogo kwa marefu. Nasema ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Nitasimama hapo sana kwa muda mwingi sana. Hilo ndilo neno letu kuu kwa siku ya leo. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kumbuka kichwa changu cha somo kinasema mwisho wa msiba wa familia yako leo. Mwisho wa msiba wa familia yako leo. Nilikuwa ninaangalia kidogo nini maana ya msiba. Msiba maana yake nini? Kakuta kwamba msiba ni jambo, tukio au hali inayosababisha mtu kuwa na huzuni. Haleluya. Ni jambo, tukio au hali inayosababisha mtu kuwa na huzuni. Inawezekana ikawa kufiwa, inawezekana kupotelewa na mali, inawezekana kufiwa, kufikwa na ajali, huzuni, jitimayo anasema majonzi, kilio na kadhalika. Kwa ninaposema mwisho wa msiba wako leo wa familia yako, inamaanisha tu kwamba ni mwisho wa hilo jambo linalosababisha au kuleta huzuni kwenye familia yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba nisome tu hiki kisa chote kwa papana kwa sababu ujumbe wangu mkubwa umesimama hapo. Kwa hiyo nitasoma kidogo mpaka mwisho, mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 24. Na naomba univumilie, lakini twende pamoja ili tuweze kukaa na kuelewana pamoja. Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope. Geukie jirani yako mwambie usiogope. Geukie jirani yako mwambie usiogope. Biblia inasema Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akasema, akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Narudia tena hapo. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Eliya na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu ya chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, e Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanaye? Akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwomba Bwana akasema, e Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti yake ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtwaa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina kubwa.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na wa 35. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 34 mpaka 35. Biblia inasema maneno haya, napenda niyasome. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye, ukubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kisa hiki ambacho tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura hii ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24 kinazungumza juu ya familia moja. Kinazungumza juu ya familia moja. Na hii familia iko na vurugu, na najua ya kwamba jana na jioni hata asubuhi ya leo kuna familia hapa iko na vurugu tele. Naomba tuangalie jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi. Na naamini ukinielewa vizuri, familia yako lazima ipone asubuhi na mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie familia moja hapa ambayo imebeba msiba mkubwa. Tuangalie hii familia ambayo imebeba msiba mkubwa. Kwa Elia aliweza kufika kwenye hiyo familia. Na hii familia tunaona ya kwamba ina mama mjane. Maana yake ni kwamba mume wake alishatwaliwa siku nyingi. Mama akawa amebaki peke yake, hana mume, hana baba, anaitwa mjane. Maana yake mume wake amefariki. Lakini pia tunaona ya kwamba hii familia ina kamtoto kamoja tu, ina mtoto mmoja tu. Kwa hiyo alikuwepo mama mjane na mtoto wake mdogo tu ambaye bado alikuwa hana uwezo wa kujitegemea. Ni mtoto ambaye bado anamtegemea mama au anategemea wazazi. Kwa hiyo hii familia haina baba, haina baba wa nyumba. Lakini pia hii familia haina chakula. Hii familia haina chakula. Familia imeishiwa. Hii familia haina fedha. Hali ya umasikini imekamata hii familia. Hii familia haina watoto, ina mtoto kamtoto kamoja tena kadogo. Hatuoni majirani wowote kwenye hii familia. Familia imebeba upweke wa ajabu. Familia imejaa au imebeba majonzi. Hii familia, aliyekuwa anaongoza hii familia ni huyu mama mjane, kwa sababu mtoto wake alikuwa hana umri wa kuweza kutegemewa. Kwa hiyo familia ilikuwa inaongozwa na mama mjane. Hii familia ilikuwa na mazingira magumu sana, lakini hii familia ilikuwa na tumaini moja tu ambalo ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye aliyekuwa tumaini wa hii familia. Kwa nini? Kwa sababu hii familia ilijikuta yenyewe haina chakula, haina baba wa nyumba, baba wa familia hayupo. Majirani ambao wangeweza kutia nguvu kwenye hii familia hawapo. Familia imejaa upweke, familia imejaa huzuni. Familia hii ilikuwa haina pa kukimbilia. Ninampenda huyu mama pamoja na ujane wake wote, Kwa maana huyu mama alielewa ya kwamba hakuna tumaini lingine lolote, tumaini lipo kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo aliamua kuweka tumaini lake lote kwa Mungu wake aliye hai, pasipo kitu kingine chochote. Akamgeukia Mungu, maana alikiri ndani ya moyo wake kwamba hana pengine pa kugeukia, hana pengine pa kukimbilia, maana majirani wamemwacha, maana ndugu wamemwacha, hakuna anayeleta msaada, hakuna anayeweza kuangalia hata kuwapa pole. Huzuni na upweke umejaa kwenye familia. Mama mjane akajua ya kwamba ameumbwa na Mungu, amewekwa chini ya jua hili na Mungu. Akasema msaada wangu hauko kwa mwanadamu, msaada wangu hakupo kwenye chakula, msaada wangu upo kwa Mungu peke yake. Akaamua kumgeukia Mungu na kumuishia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone au tuangalie vile ambavyo huyu mama aliweza kumtumainia au kumgeukia Mungu katika maisha yake. Kuna vitu viwili vitatu ambavyo vinatuthibitishia kwamba huyu mama aliamua sasa kumgeukia Mungu peke yake, kwa maana alijua ya kwamba hana msaada mwingine wowote. Cha kwanza alichokifanya, huyu mama alimkaribisha mtu wa Mungu aishi katika nyumba yao. Huyu mama alimkaribisha mtumishi wa Mungu Nabii Eliya kuishi pamoja nao katika nyumba yao. Akaandaa chumba kimoja gorofani, akakiandaa vizuri, akamkaribisha mtu wa Mungu, akamwambia utaishi na utakaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu alijua ya kwamba ni Mungu pekee ndiyo wa kumtumainia, kwamba akikaa mtumishi wa Mungu pale, maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu umekuwepo. Mungu anatenda kazi kwa kupitia watumishi wake. Akasema hapana, nitamkaribisha mtu wa Mungu akae nasi pamoja. Najua akikaa mtumishi wa Mungu hapa, maana yake Mungu amekaa pamoja na sisi. Akamkaribisha Eliya, akamwandalia chumba kizuri, akaketi pamoja nao. Lakini jambo la pili ambalo linatuthibitishia ya kwamba huyu mama alijitoa na kwa Mungu wake aliye hai kikamilifu, Biblia inasema alisikiliza sauti ya Mungu. Alisikiliza sauti ya Mungu. Eliya alimwambia yule mama ya kwamba niletee maji ninywe. Mama akasema sawa. Akageuka kwenda kuchukua maji. Eliya akamrudisha, akamwambia nitengenezee mkate kidogo nile. Mama akaanza kueleza hali halisi kwamba unajua bwana, sisi hali yetu ni mbaya, hatuna unga, hatuna chochote kile. Hapa tumebaki na kiunga kadogo tu na mafuta kidogo, na mimi naokota vikuni viwili vitatu hapa ili tupike na mwanangu tule, alafu tufe, kwa maana hatutokuwa na chakula tena. Eliya akamwambia kwamba sawa, nimekuelewa, lakini nitengenezee mimi kwanza, alafu kinachobaki ndio ule wewe. Kinachonipa nguvu hapa ni kwamba yule mama pamoja na kwamba amemaliza unga, amemaliza mafuta, ndio kitu cha mwisho. Mtumishi wa Mungu amekuja anasema niandalie mimi. Mama wa watu pamoja na kwamba hana chochote, lakini alifanya kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, kwa sababu aliamua kujiachilia kwa Mungu wake aliye hai. Kwa hiyo Mungu, chochote utakachosema mimi nitafanya. Aliamini hivyo, akamsikiliza mtumishi wa Mungu na akafanya kama mtumishi wa Mungu alivyosema. La tatu ambalo linaonekana pia nalo, aliitii ile sauti ya Mungu. Aliitii ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo la kwanza ambalo huyo mama alilifanya, alimkaribisha mtu wa Mungu kuishi nyumbani kwake. Lakini la pili, alisikiliza sauti au neno la Mungu. La tatu, alitii sauti ya Mungu kama vile ambavyo ilisema pamoja na yeye. Lakini la mwisho nne ambalo alilifanya huyu mama, aliamua kutoka ndani ya moyo wake kuishi kwa imani. Aliamua kuishi kwa imani. Biblia inasema wazi katika kile kitabu cha Waebrania Sura ya 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana yeye amwendee Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo, tena huwapa thawabu wale wamtafutao. Huyu mama aliamua, mjane huyu, kuishi kwa imani. Haleluya. Sioni unga ukiwepo, sioni mafuta yakiwepo, sioni ndugu akiwepo, lakini ninaamini kwamba Mungu yupo na anaweza kufanya. Na ndio maana huyu mama alichukua hatua, akaamua kutengeneza mkate kwa ajili ya Eliya, akampa. Hakujali unga utabaki au unga utaisha, kwa maana aliamini ya kwamba Mungu wake aliye hai anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alichukua tendo la imani, akaamua kumpikia Eliya kwanza. Na mimi ninaamini ya kwamba alipompikia Eliya, unga na mafuta yalipaswa kuisha kabisa. Lakini tuangalie nini ambacho kilitokea baada ya yule mama kuchukua tendo la imani. Baada ya yule mama kuchukua tendo la imani na kufanya kama vile ambavyo Mungu amesema. Baada ya kumpikia Eliya, akamaliza unga wote, akamaliza mafuta yote, amebeba ule mkate, amebeba na maji ya kunywa, anatoka kumpelekea chakula Eliya. Huku ndani ameacha pipa halina unga, huku ndani ameacha chupa haina mafuta, amepeleka nje chakula kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, wakati mtumishi wa Mungu anakula. Na nilipomwangalia na kumtafakari Eliya, nikasema hakika imani ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa mwingine kibinadamu tu, mtoto hana chakula, mama mjane hana chakula, ilipaswa kabisa ujisikie huruma. Haleluya. Na kusema ya kwamba mama huyu inakuwaje? Basi ngoja ale mama peke yake. Lakini Eliya alijua ya kwamba kama atakula mama, kama atakula mtoto, muujiza hautofanyika. Ili muujiza ufanyike, ngoja nile mimi mwenyewe, kama vile ambavyo Mungu ambavyo amesema, nitakapokula mimi ukaisha kabisa na muujiza unafanyika. Nataka uione hiyo imani ambayo imetenda kazi mahali hapo kwa huyo mama, hata kwa Eliya naye mwenyewe. Baada ya kumaliza na kula, ndani pipa likajaa unga, ndani chupa ikajaa mafuta. Katika jina la Yesu. Naongea na mtu mahali hapa, mazingira yako ni magumu sana, familia yako haieleweki, mambo yako shagala bagala, lakini natamka kwako siku ya leo, iko imani inayomgeuza Mungu, na Mungu akafanya kitu kipya kwenye familia yako. Haijalishi familia yako imesambaratika, haijalishi familia yako ni masikini, haijalishi familia yako haijielewi, haijalishi iko mauti kwenye familia yenu. Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu aliye hai asubuhi na mchana wa leo anaweza kufanya jambo kwenye familia yenu ambayo ikageuza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona familia ambayo imekamatwa na ushirikina, hakuna chochote kinachoendelea kwa sababu ushirikina umekamata hiyo familia. Maagano ya uchawi na ulozi yanaendelea kwenye familia mpaka unaogopa kurudi kwenu kwa sababu ya nguvu za ushirikina zilizo kwenye familia yenu. Natamka leo kama Mungu aishivyo katika jina la Yesu, huko moto utashuka leo katika jina la Yesu. Moto utateremka kwenye familia yenu kule katika jina la Yesu. Wakati ninaomba mwenyewe binafsi na mtafakari Mungu, nikasema leo kuna moto utashuka kule kijijini kwenu katika jina la Yesu. Kule kijijini kwenu kuna moto utateremka, utalamba kila maagano na kila nguvu za giza. Kule kwenu yako matunguli yamewekwa kwenye kibanda, iko moto utashuka, utalamba hayo matunguli. Na nataka nikutamkia hapa, wako kuna baadhi ya watu wameketi hapa lakini wamekamatwa na hizo nguvu. Hizo nguvu zinafuatilia, hauzai tena kwa sababu ya hizo nguvu. Hakuna furaha tena kwa sababu ya hizo nguvu, zinakushikilia, zinakufuatilia. Leo natamka kama Mungu aishivyo katika jina la Yesu ya kwamba huko moto utateremka leo kwenye familia yenu, itakwenda kuteketeza hayo matunguli yote, yanakwenda kuteketea leo, yanakwenda kuangamia leo. Natakutangazia leo, unakwenda kuwa huru leo. Hiyo nguvu inayokufuatilia, hiyo nguvu inayokushikilia inakwenda kukuachilia leo Na mambo yako yanakwenda kufanikiwa, unakwenda kuolewa, unakwenda kuzaa. Ninaona mama mmoja katikati yetu ambaye ana miaka 13 hajawahi kushika ujauzito. Ninasikia leo neema mpya inazuka kwako katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu hapa, naongea na mtu leo, naongea na mtu leo, naongea na familia leo, naongea na mtu hapa katikati yetu leo. Nasema hivi, furaha yako inakwenda kurejeshwa. Furaha yako inakwenda kurejeshwa kwa sababu familia yako imejaa huzuni, imejaa huzuni kwa sababu mambo yako yameharibika. Hakuna anayekujali, hakuna anayekutazama. Ninaona kaka yako aliyekufuatia baada ya wewe akiwa na uwezo mkubwa, lakini hakusaidii, lakini hakuangalii. Nataka nikwambie hivi, tutamgeukia Mungu leo. Mungu aliyeabudiwa na Elia, tunamgeukia Mungu aishie milele leo, na mambo yanakwenda kufanyika, mambo yanakwenda kufanyika. Watakurudia wewe, waliyekukataa, waliokataa kukusaidia watakugeukia leo na kuuliza kwamba wanahitaji msaada kutoka kwako. Mambo ambayo wao waliona ya kwamba wanaweza kufanya pasipo wewe, leo watajua ya kwamba pasipo wewe hawawezi kufanya lolote. Natamka mtu hapa ambaye anakuwa kwa kiongozi wa familia, haijalishi umezaliwa wanne au umezaliwa watano au umezaliwa wa mwisho, lakini leo Bwana anakwenda kukuinua, anakufanya kuwa kichwa cha familia. Hawatafanya jambo lolote pasipo wewe, hawatafanya jambo maamuzi yoyote pasipo wewe. Leo Bwana anakwenda kukugeuza. Sema amina. Sikiliza, ukisoma historia, huyu mama mjane alikuwa hana mtoto, alikuwa hana mtoto. Kwa maneno mengine, alikuwa na mume alafu hana mtoto kabisa. Lakini inaonekana ya kwamba historia inasema ya kwamba huyu mtoto alizaliwa baada ya Elia kufanya maombi kwa huyu mama. Haleluya. Sikiliza kisa kinasema, siku chache zilizokuwepo pale wakati Elia yuko katika nyumba ile akija, maana Elia alikuwa anapita mara nyingi hapo akifanya huduma, akiwa akiketi katika hiyo nyumba. Elia sio mara yake ya kwanza kupita na kukaa kwenye hiyo nyumba siku hiyo. Biblia inasema mtoto yule aliyepatikana kwa njia ya miujiza akaugua, akaugua mpaka umauti ukamfika, mtoto akafa. Alipokufa, mama mjane akaanza kulia na kwenda kwa Elia kumwambia, Bwana, umekuja ili dhambi zangu zikumbukwe. Haleluya, mtoto wangu amekufa. Nampenda Elia, naamini yuko kwa Bwana saizi, anashandalaizi akichewea mema ya nchi ambayo Mungu ameachilia katika maisha yake. Mungu alimtumia Elia sana. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu hana huruma na wewe kwa makusudi, kwa sababu anataka ushuhuda upatikane. Na ndio maana wakati mwingine anaweza kukwambia nenda nyumbani, hajaomba lolote. Si kwamba hakupenda, anajua kwa kufanya hivyo imani yako itakuwa na Mungu atafanya muujiza. Biblia inasema kwamba Elia akampokea yule mtoto, akampeleka mpaka orofani juu, akamlaza kitandani. Biblia inasema akamlalia mara tatu, akamlalia mara ya kwanza, akamlalia mara ya pili, akamlalia mara ya tatu. Alafu akaomba akasema, Baba Mungu wa majeshi, uishie milele, naomba roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake. Biblia inasema Mungu alisikia maombi ya Elia, roho ikamrejea ndani ya Elia, ndani ya ule mtoto. Mtoto akaamka akawa mzima, mtoto alifufuka. Elia akamchukua yule mtoto akampeleka kwa mama yake akiwa yuko mzima, akampelekea akamwambia, mtoto wako huyu yu hai, yu hai. Mama akafurahi, akapiga kelele, akasema, sasa ninaamini kwamba hakika wewe ni mtu wa Mungu. Si kwamba muujiza ameuona hapo, bali ile kuchanganyikiwa. Haleluya, kwa furaha kubwa naongea na mtu hapa katika jina la Yesu. Haijalishi mauti imekamata kwenye maisha yako, kwenye eneo lipi, ninajua ya kwamba familia yenu inateketea mmoja kwa mmoja, lakini nataka niseme hivi, Bwana kukuokoa bure. Bwana amekuokoa kwa ajili ya familia yenu katika jina la Yesu, na wewe ndiye utakayekomboa hiyo familia, na familia hiyo inakombolewa leo, leo, leo. Mauti inaondoka kwa jina la Yesu.
Nasema mauti inaondoka leo kwenye familia yako, kwenye nyumba yako. Mauti inakimbia leo. Lolote utakalolifanya litafanikiwa katika jina la Yesu. Na hakuna yeyote aliye mjumbe kwenye familia yenu atakayetwaliwa bila sababu ya Bwana ya makusudi katika jina la Yesu. Leo tunafuta mauti kwenye familia yako. Leo tunafuta mauti. Jesus. Hey. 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 Mungu wetu ni Mungu anaitwa moto urao. Leo tunateremsha moto katika jina la Yesu. Atuangalia wala be, kama kusema wamesema sana, kama kupiga kelele wamepiga kelele sana, wametuona sisi tumeishiwa, wametuona walokole hatuna kitu. Leo tunaita moto katika jina la Yesu. Tunateremsha moto kwenye familia, tunaachilia moto kwenye familia. Utake usitake, lazima mambo yawe kwa jina la Yesu. Ngeukie jirani yako, mwambie yeyote aliyekukataa leo anakukubali. Mwambie yeyote aliyekukataa leo atakukubali. Mwambie yeyote aliyekukataa leo atakukubali. Mwambie yeyote aliyekuacha leo atakutafuta. Yeyote aliyekuacha leo atakutafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako anayekudai, aliyekuwa anakukimbia kwa ajili ya madeni, leo lazima ataonekana. Mwambie anayekudai. Haleluya. Mwambie anayekudai. Haleluya. Mwambie unayemdai leo ataonekana kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga kifua chako, sema leo maisha yangu yanageuka. Sema leo maisha yangu yanageuka. Sema leo maisha yangu yanabadilika. Watake wasitake, maisha yako yanageuzwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema amina tena. Wasioolewa lazima waolewe. Wasiooa lazima waoe. Kwa jina la Yesu. Natamka leo pesa ya muujiza kwako ili ukalipe ile mahali. Nasema leo natamka pesa ya muujiza kwako ili ukalipe ile mahali leo kwa jina la Yesu. Hallelujah Lord. Sema amina. Mwambie jirani yako hakuna mauti juu yako. Mwambie hakuna mauti juu yako. Mwambie hakuna mauti juu yako. Nasema mpe kidogo tano jirani yako uliokaa naye. Mwambie hakuna mauti juu yako kwa jina la Yesu. Lolote utakalofanya, mapenzi ya Mungu yanasimama. Lazima yitimie, lazima litimie, lazima litimie. Wamama wote simama juu. Simama juu wamama wote. Simama juu wamama wote, simama juu. Sante Yesu. Haya, chukua mkono wako wa kuume, piga tumbo lako kwa mara tatu. Piga tumbo lako mara tatu. 1, 2, 3. Rudia tena. Piga tumbo lako mara tatu. 1, 2, 3. Piga tena mara ya mwisho. Mara tatu nataka. Haya. 1, 2, 3. Achia hapo. Weka hapo hapo mkono wako. Weka hapo hapo mkono wako. Nimesema wamama tu. Nimesema wamama tu. Nimesema wamama tu. Nimesema wamama tu. Bandika mkono wako hapo. Usitoe wa mkono. Usitoe wa mkono. Usitoe mkono. Naona kuna kitu kinaondoka kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako. Kwenye tumbo lako naona kuna kitu kisicho cha kawaida. Ninaona kitu kisicho cha kawaida. Naona ushanga huko kwenye tumbo lako. Una rangi nyeupe na rangi nyekundu kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako. Katika jina la Yesu. Ninaamini hiyo ni nguvu ya ushirikina. Ninaamini hiyo ni agano katika jina la Yesu la mauti kwenye tumbo lako. Kama Mungu aishivyo, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakataa ili agano la mauti kwenye tumbo langu kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ushirikina, wewe ushirikina, wewe mauti, kwa jina la Yesu, achia tumbo langu, Jina la Yesu. Yes. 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 Usisumbuke, tulia, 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 tulia. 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 Lazima yotoke, lazima aondoke, lazima aondoke. Lazima atoke. Lazima atoke. Lazima aachilie tumbo lako. Lazima aachilie tumbo lako. Haleluya. Wewe umebeba familia. Familia wewe umebeba. Kwa jina la Yesu lazima tumbo lako liachiliwe. Katika jina la Yesu ninakuamuru kwa mamlaka itokayo mbinguni. Katika jina la Yesu. Haijalishi unaitwa pepo, haijalishi unaitwa kape, haijalishi unaitwa nani, uliyekamata hilo tumbo kwa jina la Yesu. Aondoka. Fanyika. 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 Nimesema achia hilo tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na wewe mauti uliyekamata hilo tumbo, naongea na wewe uchawi kwa jina la Yesu. Una mamlaka kwenye hilo tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, haya achia. Yes, nalifungua tumbo lako leo na natamka kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, natamka uzao kwenye tumbo lako. Wewe ambaye unasema baba mchungaji, mimi mbona sipati mtoto? Natamka kwa jina la Yesu, iko neema inaitwa double grace right now in the mighty name of Jesus. Receive. Yes. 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 Nasikia neema mara mbili. Nasikia neema mara mbili. Nasikia neema mara mbili. Nasema nasikia neema mara mbili. Neema mara mbili kwa jina la Yesu. Nasikia neema mara mbili kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nazungumza na wewe, hilo agano la kutokuzaa, hilo agano la kutokuzaa, chochote unachofanya hakifanikiwi katika jina la Yesu. Roho chafu ya kukataliwa umekaa kwenye hilo tumbo, agano la ushirikina kwenye hilo tumbo, naongea kwa mamlaka itokayo mbinguni, huna nafasi kwenye hiyo familia. Najua umemkamata huyo kwa sababu unajua ya kwamba huyo ndiye anayekuza familia leo. Yes. Utake usitake, hii ni amri wala sio ombi, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Haya, toka! Achia. Achia. Achia nimesema. Yes. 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 Nasikia sauti inasema hili tumbo langu, tumbo langu, tumbo langu. Aliyekwambia hilo tumbo lako ni nani? Kwa jina la Yesu, achia. Fanyika. Unajua ukikamata hilo tumbo la huyo mama umekamata familia. Ninaelewa hilo. Sasa nakutangazia rasmi kwa jina la Yesu, kila tumbo la mama yoyote aliye hapa, kwa jina la Yesu umekamata siku zake, umekamata siku zake, umekamata siku zake, umekamata ndoa yake, umekamata tendo la ndoa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Fanyika. Yes. Achia. Fanyika, achia. Yes. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka nimesema. Amri, ondoka. Hili sio ombi. Hii ni amri kwa jina la Yesu. Fanyika. Hivi wewe shetani, wewe pepo, hujui kama huyo ni mke wa mtu? Naongea na wewe, hujui kwamba huyo ni mke wa mtu? Unafanya nini makusudi? Sasa nakutamkia rasmi, una haki. Huna haki. Achia mke wa mtu kwa jina la Yesu. Fanyika. Yes. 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 Yes.
Yes, ndio unaondoka. Ndio unaondoka, ndio unaondoka, ndio unaondoka. Ndio unaondoka. Haleluya. Unatoka kwa kutapika, unatoka kwa njia ya haja, unatoka. Amri hiyo kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Fanya haraka. Yes. Asante Yesu. Tunaweza tukaketi. Nataka niongee na watu wawili watatu kwa sababu nataka kuingia kwenye maombezi sasa. Haleluya. Hiyo nilipata tu ufunuo maalum kwa ajili yako mama, lakini naomba niseme hivi, kama uko mahali hapa wewe ambaye bado hujaokoka, ninahitaji kuomba na wewe kwanza. Haleluya. Hapo hapo ulipoketi, wala sihitaji uinuke wala sihitaji uende, hapana. Kama unajijua hujaokoka bado, haleluya, naomba tu nikusaidie ujue ya kwamba Yesu Kristo ni ngumu sana kuchukua nafasi na kufanya kwako. Kinachotakiwa kwanza ni mapatano yako wewe na Yesu. Mapatano yako wewe na Yesu. Haleluya. Biblia imesema kwamba atakayenionea haya mbele za watu, na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Sihitaji mtu wa kubembelezwa, nataka mtu mwenye maamuzi yake binafsi. Haleluya. Nahitaji uliyemfanya maamuzi yako penyewe peke yako kwamba nataka kuokoka leo. Wewe ndio nakuhitaji. Haleluya. Sihitaji mtu wa kushawishiwa, hapana. Kama upo kweli toka ndani ya moyo wako unasema leo namuhitaji Yesu. Leo namuhitaji Yesu. Kama upo wewe ambao unasema hivyo, naomba uinuke hapo ulipo. Haleluya. Njoo hapo ungane na huyu dada. Nahitaji kuomba na wewe haraka haraka kidogo. Niendelee na mambo yangu. Nina muda wangu kidogo, sio mrafiki sana. Muda wangu ni mfupi. Naomba kama upo, fanya haraka basi, inuka pale ulipo. Haleluya. Mbele za watu kadamnasi, tujue kwamba hakika umeamua. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki sana. Kama upo mwingine, karibu. Wewe unasema mimi nimeamua leo, nataka Yesu. Namtaka Yesu. Haleluya. Karibu. Nakusubiri. Na dakika chache. Nina dakika chache. Ninahitaji kushughulika na familia hizi leo. Haleluya. Kama upo, karibu. Karibu, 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 karibu. Asante. Karibu binti yangu, Mungu akubariki. Haleluya. Kama upo mwingine, karibu. Nataka maamuzi yako binafsi. Haleluya. Sio kwamba mpaka ushikwe mkono mpaka baba, hapana. Mungu aseme na wewe. Haleluya. Kama kweli Mungu amesema na wewe, haleluya, najua maamuzi yako ni ya kweli. Haleluya. Naomba nikukaribishe. Karibu. Na dakika moja. Haleluya. Nina dakika moja. Kama upo. Kama upo. Wewe unayesema nimeamua. Haleluya. Nazungumza na wewe uliyesema umeamua. Naongea na wewe. Haleluya. Kama upo karibu. Kama upo karibu. Nina sekunde chache zimebaki. Haleluya. Karibu. Karibu. Asante. Mwisho. Karibu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya watoto wa Mungu hawa walioamua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini na nina uhakika nyinyi mtadumu ndani ya Kristo, kwa sababu ni maamuzi ambayo yametoka kwenye moyo wako binafsi. Ningependa ningekuwa na uwezo nikufuatilie mwenyewe ili nione maendeleo yako, kwa sababu ninajua utafanyika chombo kizuri kwa ajili ya Kristo kwa maamuzi haya ambayo umeamua. Funika macho yako. Funika macho yako. Rudia maneno haya machache. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema hii ambayo umenipatia siku ya leo. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi. Maisha yangu, roho yangu na mwili wangu unakuhitaji Yesu. Leo nakukaribisha rasmi. Karibu Bwana Yesu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, kila dhambi niliyoishiriki, niliyoitenda, niliyoinena, mchana wa leo naitubia kwako. Mungu uliye hai, usinihesabie dhambi hizi. Kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ninakiri kukupokea Bwana Yesu leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri mimi sasa nimeokoka. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kunihesabia haki kwa damu yako ya thamani. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema ya wokovu kwa watoto wako hawa Mfalme. Niseme nini Mungu? Ninakabidhi mikononi mwako na kwenye zizi lako, ili wewe Yesu Kristo wafanye hao kuwa kondoo zako na wewe kuwa mchungaji wao mwema katika maisha yao. Haijalishi maisha yao yamekuwaje, lakini wewe Yesu ndio mwenye kugeuza maisha yao. Na kuomba kuanzia sasa, Bwana Yesu, shughulika na maisha yao. Tembea nao. Tembea nao Bwana Yesu. Tembea nao Bwana Yesu. Jidhihirishe kwao Bwana Yesu. Watetee katika kila hali, lakini mwisho wa mambo yote wabariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Ninaomba hao watoto wangu tafadhali, tukimaliza ibada, tukimalizana nao mtaniletea ofisini. Amen. Naomba tusimame sasa. Wote tusimame. Tusimame sote. Tusimame wote. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Kuna vitu viwili nakwenda kuomba kwa ajili yako. Moja, naenda kuomba umoja wa familia yenu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninakwenda kuomba moto wa Mungu ushuke kule ulikozaliwa kijijini kwenu. Ninashuhudiwa kwamba kuna nguvu inaendelea isiyo sawasawa ambayo inakutesa wewe na familia yenu. Hilo ni hitaji langu leo, na kwenda kumsihi Mungu apate kufanya. Moto utakwenda kutoka mbinguni na utashuka kama radi, na kila ngome inakwenda kuvunjika na kupasuka leo. Nasikia kuna mtu unakwenda kuachiliwa hapa kwa ile shughuli inayofanyika kule kijijini. Wewe huku unakombolewa, wewe huku unaachiliwa, wewe huku unakuwa huru katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, inua mikono yako juu. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neema hii ya ajabu ambayo umeiachilia kwangu asubuhi na mchana wa leo, nami ninajinyenyekeza kwako Bwana Yesu, ninajinyenyekeza kwako Bwana Yesu asubuhi ya leo, mchana wa leo. Bwana unanijua vyema. Leo naisogeza mbele zako familia hii, familia yetu, naisogeza mbele zako kwenye madhabahu yako Bwana Yesu takatifu. Nasogeza familia hii, nasogeza familia hii. Bwana unatujua vizuri, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, mdogo wangu, dada yangu, sote unatujua. Upande wa baba unawajua, upande wa mama unawajua. Leo Bwana Yesu nasogeza hii familia mbele za macho yako na kuomba Bwana Yesu leo ushuke kwenye familia hii, leo ukutane na hii familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano la kishetani, kila agano la mzimu iliyokamata familia hii, iliyokamata familia hii hata ikasababisha mateso kwenye maisha yangu na nyumba yangu. Leo ukoo huu, leo ukoo huu, Bwana Yesu, ninausogeza mbele yako leo. Bwana Yesu, kutana na ukoo huu leo, kutana na familia hii leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila agano la kishetani, kila agano la mizimu, kila agano la uchawi, kila agano la umasikini, kila agano la mauti ambalo familia hii imeingizwa kwayo, ambayo ukoo huu umeingizwa kwao, leo, leo ninasimama kinyume na agano hili, kinyume na agano hili, agano la mafarakano kwenye familia, agano la mafarakano kwenye familia, agano la kutokuzaa, agano la kutokuzaa, agano la kutokuzaa, agano la kutokufanikiwa. Leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, agano la magonjwa, agano la magonjwa lililokuwa kwenye familia, lililokuwa kwenye ukoo, leo, leo nimekataa, nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu. Ninavunja leo agano hili, ninavunja leo, ninabomoa leo, ninaharibu leo agano hili, agano la uchawi, agano la uchawi, agano la mizimu, agano la mizimu, agano la magonjwa, agano la magonjwa, agano la mauti, agano la mauti, agano la magonjwa ya kurithi, agano la magonjwa ya kurithi, agano la umasikini, agano la umasikini, ninavunja kwenye familia, ninavunja kwenye ukoo, nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu, nabomoa kwa jina la Yesu, ninavunja, nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu. Leo, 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 leo naikomboa hii familia kwa damu ya Yesu. Nakomboa hii familia kwa damu ya Yesu. Nakomboa ukoo kwa damu ya Yesu. Nakomboa ukoo kwa damu ya Yesu. Nakomboa hii familia kwa damu ya Yesu. Agano la uchawi halina nafasi kwa jina la Yesu. Agano la mizimu halina nafasi. Agano la mafarakano kwenye familia halina nafasi. Agano kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ewe roho chafu ya mafarakano kwenye familia, roho chafu ya kukatana kwenye familia, roho chafu ya ubaguzi, ya kiburi kwenye familia, nimekukataa kwa jina la Yesu. Achia familia, achia familia, achia ukoo, achia kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasimama mchana wa leo kinyume na madeni, roho ya madeni inayoambatana na roho ya umasikini, kwa jina la Yesu nimekukataa, nimekukataa wewe roho chafu ya madeni, nimekukataa. Roho chafu ya umasikini, nimekukataa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka madeni kwa jina la Yesu. Toka umasikini kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Roho chafu ya uchawi na ushirikina unayenifuatilia kutoka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo, leo, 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 kama Mungu aishivyo, katika jina la Yesu nimekukataa, nimekukataa kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Toka, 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 wewe uchawi, toka. Wewe ushirikina, toka. Achia, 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 achia. Kwa dakika 5, kemea, kemea, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Achia, mwambie achia, mwambie achia, nimekukataa. Achia, ndio, mwambie achia. Yes, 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 yes. Achana na mtu huyo. Wewe shughulika, shughulika, shughulika na maisha yako, shughulika na familia yako, shughulika na ukoo wenu. Matatizo hayo, unakutana na vita isiyo na sababu, kwa sababu ya ukoo wenu, kwa sababu ya familia yenu. Bomoa! Jesus, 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 Jesus. Yes, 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 yes. Ah, tuko vitani, tuko vitani, hakuna mjadala, lazima tushinde, maana sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Kemea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Atake asitake, lazima achie, lazima achie kwa jina la Yesu, lazima achie. Mwambie shetani achia, mauti achia, mauti achia, mauti achia, uganga achia, uganga achia, uganga achia, kwa jina la Yesu achia. Yes, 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 yes. Uliyesimama sikuelewi, uliyesimama sikuelewi. Una urafiki gani na hao? Una uhusiano gani na hao? Mimi sikufurahi. Kwa jina la Yesu lazima achie, lazima upambane, lazima uoneshe umekataa, lazima uoneshe utaki. Kwa jina la Yesu pambana, kataa, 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 kataa. Hey, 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 Jesus, hallelujah Yesu, hallelujah Yesu. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Haya, vunja, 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 bomoa kwa jina la Yesu, bomoa, haribu kwa jina la Yesu, sambaratisha kwa jina la Yesu, bomoa, ndio, haribu kwa jina la Yesu. Yes, yes Lord, yes Lord, Jesus, Jesus, Jesus. Yes, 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 yes. Haya sasa, ita moto, ita moto kwenu kijijini, ita moto wa Mungu kule kijijini, ita moto kwa Jina la Yesu. Yes, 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 yes. Ita, ita, ita moto, ita moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Ita. Hey! Jesus. Jesus. Ah, lazima achie. Yes, lazima achie. Ita, ita moto, ita moto. Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Naona umefika mjini kwenu, pale mjini kwenu, umefika Morogoro mjini, bado haujafika kijijini. Kwa jina la Yesu. Ita moto, ita moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Haya, teketeza hiyo madhabahu ya ukoo wenu, teketeza kwa moto hiyo madhabahu ya familia yenu, ya ukoo wenu, ya ukoo wenu. Haya, choma moto, kala, choma moto hiyo madhabahu, choma moto hiyo madhabahu ya ukoo wetu, ya ukoo wenu, ya familia yenu. Choma, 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 choma kwa jina la Yesu. Choma, teketeza kwa jina la Yesu. Hey! Hey! Hey, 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 hey. Yeah, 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 yeah. Sante Yesu. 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 Naona madhabahu. Naona madhabahu imejengwa kwa mawe. Imejengwa kwa mawe. Imejengwa kwa mawe. Imejengwa kwa mawe. Naona madhabahu. Naona madhabahu imejengwa kwa mawe. Kwa mawe. Kwa mawe. Naona mbuzi juu ya madhabahu. Hey! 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 Moto, moto kutoka mbinguni. Moto kutoka mbinguni. Moto kutoka mbinguni. Kwa jina la Yesu. Haleluya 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 Yesu. Katika jina la Yesu. Jesus. Yes. Yes. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Usimwachie huyo. Nasema usimwachie huyo. Usimwachie huyo babu yako. Ah, babu yako. Hallelujah. Usimwachie. Ita, ita, ita. Ita kwa jina la Yesu. Ita. Hey, naona kuna vitu vya ukoo vimewekwa kwenye kaburi, kwenye kaburi la familia. Mna makaburi ya ukoo wa kwenu. Ukoo wa kwenu na makaburi. Mna makaburi yenu kwa jina la Yesu. Haya, moto unashuka kwa jina la Yesu. Kwa maana kuna maagano, kuna vitu vimeachiliwa, vimetunzwa kwenye makaburi yenu, kwenye makaburi yenu, kwenye makaburi yenu, kwenye makaburi yenu, katika jina la Yesu. Huo moto, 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 huo kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Yes. Yes. Jesus. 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 Hey! Hey! Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Yes. Yes, yes, yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Yes, yes, yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, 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 Jesus. Nasikia kuna mtu anatoka kwenye ukoo, kwenye ukoo. Yuko mtu hapa, yuko mtu hapa, yuko mtu hapa, yuko mtu hapa. Anatoka, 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 anatoka. Unatoka kwenye ukoo uliyekushikilia. Wewe ndio, wewe ndio, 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 ndio. Hey, Jesus. Hallelujah, yes.
Tulia. Tulia hapo ulipo. Hapo hapo simama tu. Wala usiwe na wasiwasi. Jesus. Yes. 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 Jesus. Yes. Inua mikono yako juu. Tulia. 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 Yes. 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 Jesus. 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 Jesus my Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mikono yako iwe juu. Inua juu mikono yako. Tulia hapo ulipo. Yes. Jesus. Hey! Yes. Naenda kumaliza. Naenda kumaliza. Ninasikia Mnazareti anakuja kwa kila mmoja. Kila mmoja Mnazareti anakuja hapo kwako. Anakwenda kukugusa. Mimi sijui anakugusa kichwa, sijui anakugusa mkono, sijui anakugusa kifua, sijui anakugusa tumbo, sijui anakugusa miguu. Mimi sijui. Ninachojua kimoja tu, Mnazareti anakuja kwako sasa hivi, na akifika hapo katika jina la Yesu atakugusa, atakugusa. Mimi sielewi atagusa wote kwa mara moja, mimi sijui, ila ninachojua kimoja ya kwamba Mnazareti anakuja kwako. Utamuona sijui, siwezi kusema. Ninachojua mimi, utasikia kishindo cha kwake cha mguso atakayekugusa na wewe. Atakugusa hapo ulipo, whether ni mkononi au mguuni au mguuni au kwenye tumbo au kwenye kifua chako, mgongo wako, au haijalishi kwenye mkono wako, kwenye kichwa chako, haijalishi kwenye shavu lako. Ninachojua atakugusa kwa jina la Yesu. Ninaona wengine kabla hajakaribia, oh haleluya, tayari tayari wanao tayari tayari ameshakwenda katika jina la Yesu. Anakuja. Ninahesabu mpaka 3 katika jina la Yesu. Atatamalaki hapa, atatamalaki hapa. Akikugusa tu familia yako na wewe mwenyewe kwa jina la Yesu, tayari hakuna shida, mambo yako sawa. Anakuja Mnazareti. Bwana Yesu nakuita. Bwana Yesu nakuita. Bwana Yesu nakuita hapa. Karibu. Gusa kila mmoja, fungua yeye na familia yake, yeye na ukoo wao, shughulika naye kuanzia sasa. Asante Bwana Yesu, maana umetusikia. Asante Bwana Yesu, maana umetusikia. Tayari unakuja. Asante. Karibu. Dakika 3 zinatosha. Dakika 3 zinatosha. Yes. Yes. We tulia tu. We tulia, hauna shida. Tulia. Yeye anakujua. Yeye hana shida. Yeye anakuja, anakuja tu. Haleluya. Asante Yesu. Karibu. Huyo. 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 Huyo.
Huyo. Huyo. Huyo. Naona mng'ao wa ajabu tayari. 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 Huyo tayari. Huyo tayari. Huyo tayari. Huyo tayari. Huyo tayari. Tayari, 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 tayari. Tayari, tayari, tayari. Tayari, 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 tayari. Tayari, tayari, tayari. Tayari. Sijui kama utaweza kujificha. Yeah, sijui kama utaweza kujificha. Nasema sijui kama utaweza kujificha mbele ya Mnazareti. Sijui. Yes. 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 Naona mtu tayari, tayari kwenye kifua chako, tayari, tayari kwenye kifua chako, tayari. Naona mtu tayari, naona mtu tayari kwenye kifua chako, kwenye kifua chako tayari, kwenye kifua chako, kifua chako, kifua chako, tayari kwenye kifua chako, kwenye kifua chako, ndio, tayari, ndio, tayari, ndio, tayari, ndio. Naona, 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 naona kwenye kifua chako tayari, naona, naona kwenye kifua chako kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu kwenye kifua chako katika jina la Yesu. Asante kwenye kichwa cha mtu, kwenye kichwa chako tayari, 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 tayari kwenye kichwa chako ndio, tayari, tayari, tayari. Sante, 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 sante Yesu, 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 sante Yesu kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu. Haleluya Yesu, asante Yesu. Yes. Jesus. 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 Baba, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako takatifu mfalme. Sifa, utukufu, heshima na shukrani tunakuinulia wewe Baba yetu uliye mbinguni. Asante kwa matendo makuu haya. Asante kwa shuhuda hizi. Asante kwa kuokoa. Asante kwa kusema nasi. Sifa zako Baba tunakurejeshea wewe. Tunasema Mungu uliye hai, pokea utukufu wako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amen. Usiketi, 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 usiketi. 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 Simama. Simama kidogo. Simama kidogo. Simama kidogo. Simama. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa nafasi hii ambayo umenipa. Ninainua mkono wangu wa kuume mbele zako, agano na wewe Baba, ya kwamba kuanzia leo nasimama kwa niaba ya familia na ukoo wetu. Kwa hiyo wote Mungu aliye hai, utaokoa familia, utaokoa ukoo, utaokoa. Asante Mungu kwa sababu ukoo wetu, familia hii itakujua wewe, na leo imefunguliwa. Hakuna uchawi wala ulozi wala mizimu iliyosimama, yote imeteketea, yote imeharibika. Utukufu ni kwako. Asante Bwana, kwa maana umetenda, katika jina la Yesu, amen. Nichukue nafasi hii kukushukuru na kusema kwamba Jumapili mapambano yanaendelea. Nasema Jumapili mapambano yanaendelea. Jumapili ijayo mapambano yana. Chukua sadaka yako ya zaka, karibu hapa mbele. Inua juu maisha.